Na hakuna chama kubwa kuliko ile ingine.
Wabunge wa Kiambu wameeleza misimamo yao kinzani kufuatia uamuzi wa mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kujiunga na chama cha People's Patriotic Party, huku baadhi wakitetea haki yake kuchagua chama cha kisiasa na wengine wakitaka idadi ya vyama ipunguzwe. Mbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a sasa anasema Kenya ni taifa la demokrasia ambapo wanasiasa wapo huru kujiunga na kuunda vyama vya kisiasa. Kauli yake imeungwa mkono na mbunge wa Juja George Koimburi ambaye amesema vyama vya kisiasa haviamui utendaji wa viongozi. Koimburi ameelezea kuwa alichaguliwa kupitia tiketi ya PEP lakini kwa hivi sasa yupo katika chama cha UDA. Hata hivyo, mbunge wa Kiambu Elijah Njoroge amesema Kenya haihitaji vyama vingine zaidi vya kisiasa, akisema vyama vilivyopo vinatosha.
Mtu ataingia ile gari yeye inamfaa. Ukisikia hii chama ya UDA ndio inakufaa, kama Mama Simba unakaa kwa UDA. Mwingine akisikia chama yake ndio inafaa, unakaa hivyo. Lakini kusie watu wanatuambia ya kwamba ati ukiingia hii, ukikataa kuingia chama yao watatutoa chini ya kitanda. Aje sasa? Na Multiparty iliingia Kenya. Multiparty ni kusema nini? Iliingia ikasema chagua uchaguzi, uamuzi ni wa mwenye ambao wanataka kuchaguliwa na wale ambao wanataka kumchagua. Kwa hivyo usiambie mwananchi asikuje kuchagua so and so.
Hatuna ukosefu wa vyama, tuko na ukosefu wa uongozi hapa kwa Wakikuyu. Kwa sababu gani? Yule kiongozi ambayo tulikuwa na yeye Uhuru Kenyatta, wakati alitoka kwa kiti na alikuwa amepewa uongozi na kina Michuki, hakupatia Mkikuyu yoyote aongoze mlima. Sasa kila mtu, kila mwanaume akisimama leo anaenda kwa kichaka kama Rigathi, kama Mwangi wa Iria, kama Justin Muturi, wanaenda wanajifanya kiongozi wa Wakikuyu bila kupewa uongozi na mwenye ako nayo saa hii.
Wakati tunapoenda kwa uchaguzi, tuhakikishe ya kwamba tumechagua viongozi ambao watawafanyia kazi. Vyama hakuna pahali zinapeleka mtu, vyama hakuna maendeleo italeta kwa ground. Ile kitu ya muhimu zaidi ni viongozi ambao mtawachagua. Mchague viongozi ambao wataleta maendeleo katika taifa letu la Kenya.